Karibu mtazamaji wa Dar24 na habari iliyotufikia hivi punde. Mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ameshambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake jijini Dodoma. Mkuu wa idara ya habari ya chama hicho amesema ni kweli Mbowe ameshambuliwa, walimvizia akiwa anapanda ngazi za kwenda nyumbani kwake anapoishi hapa Dodoma, wakamshambulia, ameumizwa na sasa amekimbizwa hospitalini. Taarifa zaidi tutazitoa baadaye.
Mwenyekiti wa chama taifa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe anarudi nyumbani kwake, alivamiwa na watu ambao wasiojulikana wakati akiwa anapanda ngazi yake, ngazi za kwenda nyumbani kwake, hapa nyumbani kwake Dodoma, majengo ya serikali.
Mm.
Anapokaa yeye ni sehemu ya lazima upande ngazi. Kwa hiyo akiwa wakati anapanda ngazi na ndio imetaarifiwa kwamba alivamiwa na watu wasiojulikana hapo na wakamshambulia na wakamuumiza. Kwa taarifa ya awali mpaka sasa hivi kwamba ameumizwa na amepelekwa hospitalini. Ya sasa taarifa kidogo kwa hatua sasa inaweza ni shida kidogo, lakini baadaye nafikiri tutapata taarifa kamili kama ambavyo tunasema tangazo, tutapata taarifa ya awali kwamba ni kweli ameshambuliwa na ameumizwa na amekimbizwa hospitalini. Sasa kwamba ameshambuliwa mtu gani ni taarifa za kina, lakini baadaye tutaweza kuzitoa taarifa zaidi kadri inavyowezekana baadaye.
Tumsikilize kamanda wa polisi mkoani Dodoma Gilles Muruto akithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Bado tuko tunachunguza, tutakujulisha, tukipata taarifa kamili ya kutosha tutakujulisha, tutajulisha vyombo baadaye. Zipo taarifa kwamba Mheshimiwa Mbowe amevamiwa na watu watatu wakamkanyakanyaga na kumvunja mguu wa kulia, lakini tunafuatilia, tutatoa taarifa baadaye. Yuko Ntyuka wodi namba 4.
Lakini pia Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini amethibitisha kutokea kwa tukio la mwenyekiti wa Chadema kuvamiwa nyumbani kwake.
Mpaka kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada ya hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo ya pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki. Lakini baadaye sasa ninaporudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambapo kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi wakisema wewe unaisumbua sana serikali, tunataka tukuonyeshe kwamba serikali ipo, tuone na kampeni yako utafanyaje. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna mpango wa kukua, ila tunataka tukufanyie dislocation, yani tukuvunje ili ushindwe kufanya kampeni. Haya ndio maneno alikuwa anayazungumza, ambayo nadhani baada
Naye mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya amesema kuwa Mbowe atahamishiwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wenzetu walimwaisha hospitali, waliweza kujiorganize mapema, wajumbe wa kamati kuu kina Msigwa, kina Lema, kina Sugu, na kumwaisha hapa hospitali pamoja na wabunge kwa kweli. Kwa hiyo wote tuko hapa tangu asubuhi. Wamemuumiza, amevunjika mguu wa kulia, lakini tunafanya utaratibu wa kuhakikisha anakwenda kwa matibabu zaidi Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa tu tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali, sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la Compound za viongozi.
Ikumbukwe mwaka 2017 makamu mwenyekiti Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake Dodoma. Hii sio mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa jijini Dodoma. Na hiyo ndo update nilokuletea. Endelea kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24.